Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena katika kipindi chetu cha tafsiri za ndoto, kipindi ambacho kinakujia hapa kila siku ya Jumapili hapa hapa Islaah Islamic TV, kipindi ambacho kazi yake kubwa na malengo yake makubwa ni kukuelekeza na kukufundisha wewe mtazamaji na msikilizaji wetu tafsiri za ndoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikupata katika maisha yako. Na kama ilivyo ada na desturi, tunaendelea na mlolongo wa kipindi chetu cha tafsiri ya ndoto, na wakati huu tulikuwa tukifasiri ndoto ya nyoka, yani kuota nyoka. Na tumejaribu kueleza tafsiri za ndoto ya nyoka, maana ya ndoto, nyoka kwa ujumla wake na kadhalika. Sasa leo tutakwenda kuzungumzia makundi mbalimbali yanapoingia katika tafsiri ya ndoto inayotokana na nyoka. Yani makundi mbalimbali namna yanavyoweza kuingia kwenye ndoto ya nyoka, tafsiri yake hasa ni nini? Kuota nyoka katika ndoto kwa wanawake wasiokuwa na waume. Yani wewe mwanamke sasa hujaolewa, yani huna mume, alafu ukaota ndoto ya nyoka. Zisikilize maana zinazoweza kukugusa moja kwa moja kwa nafasi yako wewe mwanamke ambaye hauna mume. Unajua, unaweza kuota ndoto ya nyoka ukawa umeolewa. Unaweza kuona tafsiri ya ndoto ukawa umeoa. Unaweza kuona tafsiri ya ndoto ukiwa hujaolewa au hujaoa. Unaweza kuona tafsiri ya ndoto ya nyoka ukiwa umeachwa. Unaweza kuona tafsiri ya ndoto ya nyoka ukiwa umefiwa na mume. Unaweza kuona, kila mmoja ataiona. Sasa hapa tunazungumzia mwanamke ambaye hana mume. Yaani wewe mama yangu, wewe dada yangu, wewe binti yangu ambaye huna ndoa, hujaolewa wewe, huna mume, lakini unaota ndoto ya nyoka. Tafsiri zake ni zipi? Kuona nyoka katika ndoto kwa mwanamke au wanawake wasiokuwa na waume, hii inaonyesha kwamba kuna adui mjanja anayekunyemelea kwa njia ambayo ataitumia kutaka kukuchumbia, lakini kiukweli anafuata au anahitaji kukudhuru na ni lazima uchukue hatua. Sikiliza hiki kipande. Ikiwa wewe ni mwanamke, hauna mume, hujaolewa, alafu ikatokea umeota ndoto ya nyoka anakufuata, ukaota ndoto ya nyoka anakufuata au anakukimbiza, ishara yake kwenye njozi hii, ishara yake kwenye ndoto hii kwako wewe mwanamke ambaye hauna mume, inamaanisha kwamba atakuja mwanamume atataka kukuchumbia, lakini si kwa lengo la mapenzi, si kwa lengo la ndoa ya dhati. Ni adui aliyejificha nyuma, analenga kuja kukufanyia madhara, kuja kukuletea madhara. Na haya madhara yanaweza kuwa kiafya, yanaweza kuwa kiuchumi, yanaweza kuwa kikazi, yanaweza kuwa kimahusiano, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hiyo ndiyo tafsiri ya mwanamke ambaye hajaolewa anapoweza kuota ndoto ya kwamba ameota nyoka anamfuata au anamkimbiza. Tafsiri nyingine kwa mwanamke ambaye hajaolewa, ndoto ya nyoka, ukaota ndoto ya nyoka akitema sumu yake na ukawa unamuona katika ndoto ile sumu ni kali. Ndoto hii inaonyesha kwamba msichana huyo au binti huyo ambaye hajaolewa ataingia katika migogoro mikubwa ambayo atahitaji msaada ili kutatua changamoto za matatizo yake. Wewe binti hujaolewa, wewe mama huna mume, Katika maisha yako hujawahi kuolewa, huna mume. Sio umeolewa umeachwa, sikiliza vizuri, hujawahi kuolewa kabisa. Kama ni binti, kama ni mama, umeishi miaka yako yote hujawahi kufunga ndoa. Kama ni binti hujawahi kufunga ndoa. Acha yule ambaye hana mume lakini aliolewa akaachwa. Hii tutaizungumza vingine. Nazungumzia mtu ambaye hana mume, hajawahi kuolewa kabisa, na ni mwanamke au binti. Akaona nyoka anatema sumu. Akamuona nyoka ndotoni anatema sumu. Hii inaashiria kwamba msichana huyu au mwanamke huyu ataingia katika migogoro mikubwa itakayohitaji msaada katika maisha yake. Hiyo ndiyo tafsiri yake ukiwa umeota hivyo. Mpenzi mtazamaji wangu, tafsiri nyingine, ikiwa umeota ndoto ya nyoka, kwamba ukaota ndoto ya nyoka kwa mwanamke, kwa hao wasio na wanamume, ukaota ndoto nyoka anakukimbiza, nyoka anakuzunguka, nyoka anataka kukushambulia, hii tafsiri yake ni kwamba unaye adui mwenye nguvu ambaye amekudhibiti na huna uwezo wa kupambana na nguvu zake. Ikatokea wewe mwanamke huna ndoa, hujawahi kuolewa, au wewe msichana unachipukia, uko barekh, umefika machuadi, unaenda sasa kutaka kuolewa, ikatokea unaota ndoto nyoka anakushambulia au amekuzunguka au uko karibu na yeye, basi hii tafsiri yake kwamba wewe una adui ima wa kijini, una adui ima wa kibinadamu ambaye amekudhibiti, amekukamata na huna uwezo wa kuepuka vitimbwi vyake. Hivyo unahitaji msaada mkubwa ili kusaidiwa kutoka kwenye madhara yatokanayo na adui yako. Kwa hiyo nyinyi kina mama ambao hamjaolewa, unapokutana na ndoto kama hizi, usichukulie ize, usichukulie jambo la kawaida. Uone kwamba una kitu kikubwa, matatizo makubwa yanayokupata wewe au yatakayokupata wewe kutokana na ndoto hiyo. Mpenzi mtazamaji, tafsiri ya ndoto kuhusu nyoka kwa mwanamke ambaye hajaolewa ina maana nyingi, lakini tumejaribu kuzieleza kwa uchache. Sasa tuzungumzie ndoto kwa mwanamke aliyeolewa. Pale tulizungumza mwanamke ambaye hajaolewa. Sasa tuzungumzie ndoto ya nyoka kwa mwanamke ambaye yumo ndani ya ndoa, kaota ndoto ya nyoka. Naomba nisikilize vizuri. Wataalamu wa ndoto wanasema ikiwa mwanamke aliyeolewa ameota ndoto ya nyoka mweusi, basi hiyo ni ushahidi wa husuda au mateso au chuki au vinyongo anavyopaswa kufanyiwa, na anahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu tu. Mwanamke aliye ndani ya ndoa ameolewa, akaota nyoka mweusi, anamkimbiza, anamshambulia, amemzunguka. Hii tafsiri yake, maadui zako wana nguvu sana na unaweza kudhurika kutokana na uadui wa maadui zako, isipokuwa unaweza kupata msaada kwa sharti la kupata msaada wa Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini pia kuota nyoka au kukiwa ndoto ya nyoka zinaonekana kwake katika ndoto, ana akawa anaota nyoka mweupe, basi hii inaonyesha kwamba rafiki ambaye anaonyesha upendo na upendo wake kwake, basi huyo sio rafiki mwema, badala yake anakuwa ni adui yake anayemkusudia kwa mabaya. Kwa mfano, we mwanamke umeolewa, alafu ukaota ndoto nyoka mweupe amekuzunguka au anakufuata au amekuviringa au namna yoyote ile, au umelala uko na nyoka mweupe, ikatokea na wewe uko ndani ya ndoa, basi chunguza katika marafiki ulio nao, katika mashoga zako wa karibu, katika watu wako wa karibu, yuko mtu anakula kisogo na ana nia ya kukudhuru. Ni rafiki anayekuchekea mdomoni, lakini ndani ya moyo wake Anaumizwa na neema na mafanikio ulio nayo. Kwa hiyo kuota ndoto mwanamke aliyeolewa anafuatwa na nyoka mweupe, tafsiri yake ana adui wa karibu katika marafiki zake, anayekula naye, anayekunywa naye, anayebadilishana naye nguo, anayebadilishana naye kadha wa kadha, akawa anakudhuru. Na inawezekana hata huyu rafiki akakuchukulia mumeo. Inawezekana huyu rafiki akawa hata anachiti na mumeo, japokuwa mkawa marafiki sana, lakini ndoto hii inaashiria una rafiki anakusudia kukufanyia ubaya au anakuendea kinyume bila ya wewe kujua. Hiyo ndiyo tafsiri ya ndoto nyingine kwa mwanamke aliyeolewa anapoota nyoka mweupe. Mpenzi mtazamaji, kuona mwanamke aliyeolewa kuwa anaua nyoka, ndoto hii inaashiria ni mafanikio katika kuihifadhi familia yake na katika kuondokana na vikwazo vyote alivyovipitia katika maisha. Wewe mwanamke umeolewa, ukaota ndoto unamuona nyoka, unapambana naye kisha ukampiga yule nyoka akafa, na wewe uko ndani ya ndoa, tafsiri yake kwamba vikwazo, shida, matatizo na karaha ulizozipitia katika maisha zinakwenda kuondoka. Tafsiri yake umemshinda adui yako, umeshinda shida zinazokuzunguka, umeyashinda magumu yaliyokupata. Sasa unakwenda kukua na furaha katika maisha yako. Kwa maana nyingine, unakwenda kupata mafanikio katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, tafsiri nyingine ya ndoto juu ya mwanamke ambaye ameolewa ni kuona idadi kubwa ya nyoka. Hii ina maana ya kuonyesha kwamba kutatokea maafa makubwa na mengi katika maisha yake kwa matokeo na mipango ya maadui zake. Lakini ikiwa inahusisha na kuwaogopa au nyoka, basi hii inamaanisha kwamba huyu mwanamke aliyeolewa ataishi maisha ya wasiwasi katika jamii inayomzunguka. Mwanamke aliyeolewa akiota ndoto, lakini ndoto yenyewe akaota nyoka wengi na wanamtisha, anaogopa, anashindwa kuvuka, anashindwa kuruka. Hii maana yake kwamba kuna maadui ambao wanakusudia kumtia wasiwasi katika maisha yake. Cha msingi ni kutafuta njia sahihi ya kutatua tatizo linalotokana na taarifa itokanayo na kuota kwa ndoto. Mpenzi mtazamaji wangu, bila ya shaka umepata kuelewa sehemu ya ndoto hizi, namna unavyoweza kufahamu wewe mwanamke uliyeolewa na wewe mwanamke ambaye hujaolewa, vipi ukionana na ndoto ya nyoka, nini tafsiri yake na vitu gani vinaweza kuja katika maisha yako kutokana na ndoto ya nyoka. Mpenzi msikilizaji, kwa leo na mtazamaji wangu, kwa leo tuishie hapa, uweze kufurahia kipindi hiki, na kuisha kwa kipindi hiki au kumalizika kwa kipindi hiki ndio kuja kwa kipindi kingine, ndio ujio wa kipindi kingine. Nikualike sasa kukutana nami tena Jumapili ya wiki ijayo, muda na wakati kama leo, ili uweze kupata tafsiri nyingine zinazotokana na ndoto tunazoziota. Kipindi ulichokuwa unakisikiliza ni Tafsiri za Ndoto, nami ni Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaahislamic Foundation. Karibu sana, tukutane wiki ijayo. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Islaahislamic TV, umoja ndio nguzo yetu.